Na Alhilal tulishindana vizuri na kila timu kwenye nafasi ambazo imetengeneza imetokea kila timu imetumia nafasi moja. Young Africans tulitengeneza nafasi za kutosha kipindi cha kwanza hatukufunga, kipindi cha pili inshallah tukafunga goli moja, lakini baadaye Alhilal wakarudi mchezoni waka create nafasi zao nao wakafunga moja. Kwa hiyo ulikuwa mchezo ambao katika picha ya mchezo wa mpira wa miguu unasema football imetenda haki yake. Hakuna timu ambayo ilistahili kupoteza kwa maana ya ubora na changamoto ambayo tumeipata kwenye pitch.
Tumeshuhudia sare, lakini wanaanga wanaonekana kama hawajaridhika nayo. Kwanza hii inatokana na nini kutoridhika na sare kucheza na timu kubwa kama hii, lakini pia mnajipanga vipi ili kuhakikisha mnarejesha furaha yao?
Mimi nawaelewa mashabiki wa Yanga wakisema hawajaridhika, na hiyo ni haki yao ya msingi, kwa sababu sisi tuliwaambia waje uwanjani kwa sababu ya kushangilia timu yao ikiwa inashinda. Lakini timu ikiwa haijashinda, haijapata matokeo rafiki, hauwezi ukarudi kwa shabiki kwa mlaumu. Lazima umsikilize na uheshimu hisia zake. Kwa sisi tunaelewa kwamba timu haijawapa kile ambacho walitarajia, lakini naamini mashabiki wa Yanga wanajua timu yao ina mchezo marudiano, wanajua hizi ni dakika 90 za kwanza, bado dakika 90 za pili kule Khartoum. Inaweza kuonekana ngumu, lakini bado Young Africans tuna wachezaji ambao wanaweza kutupa hiyo heshima tukiwa ugenini.
Uliza Sheikh.
Hali imekuwa ni kawaida kwa Young Africans kuwa kipindi cha kwanza wanatengeneza nafasi nyingi, lakini matokeo yanakuja kupatikana kipindi cha pili. Inawezekana hii ndio iliyo cost kwenye mchezo wa leo.
Hapana, leo hakuna ambacho kwa historia ya nyuma kimetukosti. Leo tumejaribu kucheza kwa quality yetu, tumecheza kwa intensity ambayo tuko nayo na tulipata goli kipindi cha pili mapema, na kama Mwenyezi Mungu angetujalia baada ya ile goli tulicreate nafasi nyingine mbili za haraka haraka. Kama tungefunga moja katika zile mbili au tungefunga zote, pengine story ingekuwa tofauti sasa hivi. Lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu. Tulivyo miss zile chances zetu mbili, baadaye wakarudi Alhilal na kuweza kupata nafasi yao. Kwa hiyo hakuna historia yote ya nyuma, hakuna chochote ambacho nasema baki kimetuathiri. Ni nature ya mchezo wa mpira wa miguu, lazima tuheshimu quality ambayo imepatikana kwenye pitch. Sisi tulistahili kupata tulichokipata na Alhilal walistahili kupata walichokipata.
Ali, tulishuhudia Bernard Morrison aliumia, alitibiwa lakini alirudi uwanjani. Ameendelea lakini akatolewa. Vipi kwa kuondoa hofu mashabiki? Shida ilikuwa ni nini na anaendeleaje kwa ripoti uliyoipata na ulivyomuona?
Kwa sasa hivi nitakudanganya kama nipata ripoti yote ya daktari ni kwanza mchezo umeisha, mimi nimeshuka tu naanza kuongea na waandishi wa habari. Lakini ripoti na maendeleo, mtazamo wa benchi la ufundi nafikiri itatoka kesho. Kwa sasa hivi mimi nitakupa tu mtazamo ambao nimeuona na nini ambacho labda klabu inatazama kwenye mchezo unaofuatia. Lakini kuhusu maoni ya kiufundi kuhusu mchezaji, nini kilitokea, afya yake, nafikiri hiyo ni ripoti ambayo itakatolewa kesho inshallah.
Kwa mtazamo ambao unauona wewe kuelekea mchezo unaofuata, nyinyi kama klabu unaona kipi ambacho mnakiandaa nacho kwa ajili ya kwenda kutengeneza matokeo mazuri zaidi ya wewe?
Matumaini ya mashabiki wa Young Africans ni kuiona hii timu inacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili bado viongozi hatujalisahau, na naamini pia mmeona reaction ya wachezaji baada ya mechi kuisha. Wachezaji pia wanaonyesha kwamba hawajaridhika na ambacho kimetokea. Kwa maana yake ni kwamba kama taasisi tunainua kutokea hapa, tunafahamu tulichopoteza leo ni pambano, vita bado tuko nayo. Tuna dakika 90 nyingine ambazo inshallah tutafanya vizuri na tukapata matokeo mazuri tukiwa ugenini.
Nikirejea katika kauli zako nyuma, uliwahi kwamba hawa Al Hilal saizi ni wa kawaida na Yanga wana performance bora kuliko Al Hilal.
Ni kweli.
Ukawaida ule unawezekana ndo huu ambao tumeushuhudia leo.
Nafikiri mechi kama ulifuatilia vizuri iligawanyika kwenye dakika tofauti tofauti. First half tulikamata mchezo, kipindi cha pili mwanzoni dakika 15 mpaka 20 tulikuwa na mechi pia mkononi, lakini hakujawahi kutokea timu duniani kamiliki mchezo kwa dakika yote 90, yaani toka mechi imeanza mpaka mechi imeisha. Hata sasa hivi ukichukua timu yote unayojua kubwa ukacheza na timu yote ndogo, bado kuna dakika 5 10 ambazo hii timu ndogo itakuwa na mpira na inaweza kaleta madhara. Kwa hiyo tunaheshimu quality ya Young Africans, tumeheshimu kile ambacho wachezaji wamekitoa, lakini kwa maoni ya mashabiki wanasema bado haijastahili na bado wanahitaji zaidi, na hili limekuwa deni kwa wachezaji kuelekea mchezo unaofuatia kuhakikisha wanarejesha furaha ya mashabiki wa Yanga ambao wameikosa kuipata Benjamin Mkapa.
Ukiacha deni kwa wachezaji ambao wanao, kwa hii hamasa ambayo imeonyeshwa leo na mashabiki wa Young Africans, inawezekana ni tofauti na michezo mingi ambayo tuliwazoea. Nyinyi kama viongozi mnaona mna deni kwenye hili?
Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana mashabiki wa Young Africans. Wameonyesha mfano. Tuliwaita na wamerespond positive, wamekuja kwa wingi, lakini wamefanya kile ambacho timu nyingi huwa inashindwa kufanya inapocheza hapa, kushangilia kutoka dakika ya kwanza mechi ikiwa inaanza. Yaliyotokea baada ya dakika 90 si matokeo ambayo mshabiki au kiongozi wa Yanga aliyapanga yatokee.
Ni mpira umeamua na tunaheshimu matokeo, lakini tunainuka hapa tukijua tuna deni la mashabiki wetu ambao walikuja kwa wingi leo kwa ajili ya kuisupport timu yao ipate matokeo na imeshindwa kupata matokeo mazuri. Hili ni deni ambalo sisi viongozi, benchi la ufundi na wachezaji tunasafiri nalo kutoka hapa kwenda Khartoum kuhakikisha tukirudi Dar es Salaam wakati mwingine tunarudi tukiwa tumerudisha heshima ya hii taasisi ya Young Africans.
Slogan iliyokuwepo kuelekea mchezo huu ilikuwa iwe mvua iwe jua, atapigwa kama ngoma. Kuelekea Sudani sasa, unategemea kuna slogan nyingine yoyote ya kuweza kuwapa nguvu wachezaji?
Slogan yetu iko pale pale, hatujabadilisha lolote. Tulikwambia hii ni mechi ya mtoano, ni mechi ya dakika 180, ina 90 za kwanza, ina 90 za pili za marudiano. Vile ambavyo tuliondoka na morali yetu kwenye mchezo wa kwanza ndivyo tutakavyoingia pia kwenye mchezo wa pili kule Sudan.
Umejipangaje na figisu za kule Sudani ambazo St George pia alifanyiwa?
Figisu hazina nafasi kwenye mpira kaka. Figisu hazina nafasi.
Hapo hapo Ali, kwenye figisu hazina nafasi. Kuna akili tunduizi za watu tofauti, kila mtu ana mawazo yake. Anaamini Mwarabu akiwepo kwake ama timu nyingi za kutoka Afrika Magharibi zikiwepo kwao zina uhakika mwingi wa kupata matokeo kutokana na mambo yanayotokea. Niambie kwanza, wewe kama mchambuzi, uzoefu wako la soka la Afrika, kuna ugumu wa Yanga kutoboa Khartoum?
Kaka, huyu si Al Hilal mnasema ana fitna na kila kitu, si ndio? Mara ya mwisho amechukua ile kombe ni miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo kama fitna zina operate akiwa kwake, ina maana sasa hivi tulikuwa tunazungumza amechukua ubingwa msimu uliopita, msimu uliopita amechukua ubingwa. Lakini unafahamu kwamba mimi siamini kwamba eti kuna fitna zinakufanya kwamba dakika 90 ushindwe kuzitumia. Ndio maana pamoja na fitna ambazo zinasemwa, Al Hilal na ukorofi wanaosema wako nao bado hawajaweza kucheza fainali nyingine ya Champions League kwa miaka 30. Kwa hiyo unapozungumza mambo ya fitna, mambo ya nini, bakisha sehemu ya kuheshimu quality ya timu inapocheza kwenye pitch.